King of the Pirates!
Yes, story inaanza kwa maneto ambaye anafahamika kwa jina la Monkey Luffy. Ni kwamba Monkey Luffy alikuwa na ndoto ya kuwa haramia, yani kwamba kama ilivyokuwa kwa baadhi ya watoto kwamba mtu anakuwa kabisa katika misingi ya kusema kwamba nikija kuwa mkubwa basi nitakuja kuwa daktari au mwingine nitakuja kuwa rubani au namna gani vipi, lakini kwa Monkey Luffy ilikuwa ni tofauti kabisa kwamba ndoto yake ni kuwa haramia mmoja mkubwa sana, yani kwamba mtekaji meli au mpola samani kwa jinsi ambavyo watu wanatafsiri kwamba haramia ndivyo ilivyo. Lakini Monkey Luffy kwa utofauti wake na jinsi gani ambavyo ilikuwa ni tofauti kwake ni kuwa haramia ambaye anaweza kaleta amani, yani kwamba kila kitu kikawa katika hali moja, yani kwamba kuleta one piece. Sasa ni kwamba babu yake ambaye alimlea Monkey Luffy ashai kumuuliza kwamba siku moja unataka kuwa nani? Monkey Luffy alikuja na jibu la kusema kwamba anataka kuja kuwa pirate, kwamba haramia. Sasa babu yake ambaye alimlea Monkey Luffy, inafahamika kwamba kipindi hicho alikuwa anahusika na masuala mazima ya kukamata maharamia na kuwaua, kwa sababu yeye babu yake Monkey Luffy inafahamika kwamba yeye alikuwa anahusika na masuala mazima ya kuwa kama mwanajeshi, tunaweza kusema malini wa majini, ambaye mwanajeshi huyu ni kwamba alikuwa anakamata maharamia na kuweza kuwatia mbaloni na kuweza kuwaua kabisa. Sasa baada ya kusikia jibu la mjukuu wake ambaye ni Monkey Luffy kwamba yeye anataka kuja kuwa haramia, fikiria kama ni babu inakuwaje hiyo, inakukataje? Sasa ni kwamba baada ya Monkey Luffy kuonekana kwamba yuko serious katika masuala kama hayo hapo, ni kwamba babu alimkunguta sana na kusema kwamba haiwezekani, kwamba kwa nini unakuwa pirate. Yeye babu alitamani kwamba Monkey Luffy labda maybe angekuja kuwa mwanajeshi wa majini ingekuwa poa sana. Sasa lakini kwa Monkey Luffy ilikuwa ni tofauti kabisa. Sasa baada ya kuonekana kabisa kwamba Monkey Luffy aliamua na msimamo wake ulikuwa ameushikilia. Fikiria kwamba movie yetu ni ya adventure, kwamba jamaa siku moja kipindi ambacho Monkey Luffy bado ni mdogo kabisa, ni kwamba alishai kufika kwenye chumba fulani hivi na akakutana na kitu ambacho kilikuwa kimefungwa kwenye kiboksi na kukifungua na kukila. Sasa ni kwamba baada ya kuonekana kwamba alikula lile tunda ambalo lilikuwa lina ladha fulani hivi amazing sana jamaa, ambapo akamweneka nalo na kuenjoy. Sasa baada ya kuonekana pale amelila, ni kwamba alionekana kwamba mikono yake kuonekana kabisa kwamba akiutanua mkono hivi unatanuka mita kama 10 na kuendelea huko, akinyenyua hivi mguu ni kwamba unatanuka hata kama mita 10 20 huko. Lakini jamaa ni kwamba moja kwa moja kaendelea kufanya mazoezi ili mradi sasa kutimiza ndoto zake, kwa sababu tunda lile pale lilionekana kabisa kwamba ni moja kati ya contribution katika kufikia ndoto zake, kwamba kuwa King of Pirate, kwamba mfalme wa maharamia. Kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika hili wiki, nitakupitisha katika zile ambazo zimejiri ndani ya movie ya One Piece. Mimi naitwa Brother JV, bonyeza alama kengele hapo ili kuwa wa kwanza kupata updates za ukweli na uhakika kutoka hapa hapa katika uchambuzi wa visa na matukio. Tunazungumza movie, tunazungumza stories za movie.
Better.
Till next time, bye bye.
But mine was the gum gum fruit. It turned my body into rubber.